Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Tuishie hapo kwanza, alafu tutaenda mstari wa pili. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Angalia, kama roho ya mtu inaokolewa, mwili unapaswa kutolewa uwe dhabihu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kama roho inaokolewa, mwili unatolewa dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Tukizungumza dhabihu ni tofauti na sadaka. Sadaka ni kitu ambacho kinachukuliwa, kinakuja kinawekwa hapa. Kuna uwezekano wa kukichukua kama kilivyo tukarudi nacho. Hiyo inaitwa sadaka. Lakini tukisema dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Tunaleta ng'ombe kama sadaka, tukimchoma moto yanarudi majivu, tunasema hii ni dhabihu. Sawa? Kwa anaposema basi ndugu zangu na wasi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu, hasemi itoweni iwe sadaka, anasema itoweni iwe dhabihu. Maana yake sasa, kwa sababu roho zetu zimeokoka, miili yetu inatolewa moja kwa moja kwa Yesu. Sawa cha Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani miili yetu sasa ni mali ya Yesu. Yaani hatuwezi tena kwenda kuichukua tukafanyia miili yetu tunachotaka. Sasa hivi ni Yesu ndo anafanya na miili yetu anachotaka. Na anajitambulisha, anasema amjui ya kwamba miili yenu imekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 3:17 16. Sawa? Anasema au amjui ya kwamba miili yenu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu huyo mtu. Sura ya 6 mstari wa 19 anasema tena hivyo hivyo, anarudia maneno kama yale. Kwa angalia, tunaposema roho zetu zimeokolewa, hatusemi ya kwamba sisi tu tumeokoka, ila miili yetu sisi tuko huru nayo. Tunaweza tukafanya chochote, tunaweza tukanywa chochote, tunaweza tukala chochote, tunaweza tukavaa chochote. Anasema miili yenu muitoe iwe dhabihu. Maana yake sasa ile sio kazi ya Mungu, ile ni kazi yangu mimi sasa. Mungu alipookoa roho yangu kwa kuipendelea, ni kazi yangu kutoa mwili wangu iwe dhabihu. Yaani Mungu alikuja akaokoa roho yangu. Roho yangu mimi ni roho sasa. Ni kazi ya mimi roho kuutoa mwili wangu. Sio Mungu tena kuja kuutoa mwili wangu uwe dhabihu. Ni mimi nautoa mwili wangu sasa. Unaanza kuona uwajibikaji, responsibility. Sawa? Ninaweza nikaona ya kwamba kuna mtu anaweza akarudi nyuma katika safari ya wokovu, kwa sababu hapa mbele tuna zamu ya kujifunza kuukulia wokovu.